Hayo maandiko hapa, hakuna mtu amesema fulani ndiyo alinisaidia nifike mahali nimefika. So master anataka tukishaelewa hivyo tuendelee tu kubadilishwa na neno kila wakati, kila message inapokuja, maana hivi tumesema haimaanishi tumefika. Sawa sawa, bado safari iko mbele zetu na bado tunahitaji hilo neno. As long as tushajua ni neno lilifanya nikarekebika, mahali hapo nimerekebika ni neno. Kwa hivyo nitaendelea kutegemea neno la Mungu muda ambao umebaki. Sasa hauhitaji mtu, unahitaji tu mtu wa kukusomea. Sawa sawa, asome neno, wewe uko tayari kwenda kulitekeleza. Ndio naona vibaya sana kuogopa watu wa Mungu, tukatae kuwaambia ukweli. Sawa sawa. Ndio naona ukiambiwa, kwa wale wana masikio, unajua na si wamehubiri hivi, na si mimi nafanyanga hivi, si nirekebishe hapa. Wale wanakujanga kufanya nini? Kusikiza. Nimeambiwa tuangalie na kitabu cha Joshua mlango wa 24 mstari wa 15 peke yake, si wote, kwanza sehemu kidogo. Hii ina maana ya kwamba nikishamjua Mungu wangu mimi binafsi, sawa sawa, nimeshajua Mungu ambaye ninaabudu, ni rahisi sana nijipeane kwake. Si ati nabahatisha, si hata wewe haubahatishi, si ndio? Nani hapa anabahatisha kuhusu Mungu, kuhusu Bwana Yesu na maneno yake? Hapa hakuna mtu anabahatisha. Kwa hivyo kama sibahatishi, sijalazimishwa, sijasurutishwa na mtu, sinifanye kitu inatakikana. Tupatane haki ya Mungu, nifanye kitu inatakikana, kwa sababu sijashikiwa fimbo na ninajua matokeo ya huduma yangu. Unajua, Tony, huwezi niambia unaamkia kazi kuna mtu amekulazimisha, si ndio? Wewe ndio unajua umuhimu wa nini? Yes. Kuna siku naweza sema na leo sijisikii, acha nilale hapa nyumbani. Kuna siku bosi anasema ni lazima ukuje. Wewe ndio unajua ni lazima. Ni kwa nini? Unaelewa faida ya hiyo kazi. Tunapatana. Kwa hivyo una chance ya kulala kwa nyumba siku ya kazi. Sawa sawa. Pia kwa mambo ya Mungu tukishaelewa ni nani natumikia na ni faida gani nitapata, nafaa kujipeana. Kuna vile unaweza sema wacha nikae wiki mzima hapo kwa nyumba, kwani lazima nifanye kazi? Mdozi akitaka unaweza? Huwezi, kwa sababu tayari unajua faida ya kazi, hata kama haitoshelezi mahitaji yako yote, si ndio? Kiwango tu fulani, si unaona ile bidii umeweka. Pia kwa mambo ya Mungu, hata kama hatutoshelezwi na kila kitu, lakini kuna kiwango fulani tunafaa sasa sisi kujipeana kabisa. Tupatana. Ndio yeye anasema hivi, nanyi kama mkiona ni vibaya, usijisumbue. Umekaa chini ukaona ni vibaya kumtumikia Mungu, usijilazimishe. Sawa sawa. Umekaa tu chini ukaona ni vibaya, sifaidi chochote kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Haki ya nani halazimishi. Hiyo ni Joshua 24 verses 15. Inakwambia hivyo, inaniambia hivyo. Kama mimi nimekaa chini nikaona ni vibaya, sio naona Mungu ni mzuri sana. Nikiona hii mambo ya Mungu hakuna kitu inanifaidi, anasema ni mimi nafaa kuchagua. Ana maana ya kwamba kama utachagua yeye, basi si ufanye kila kitu ambacho anataka ufanye.
Hapo hataki mchezo, sababu ni wewe ulichagua vile mimi nilichagua, si ndio? Mimi huyo hapa, mimi niliona ni vyema kumtumikia nani? Mungu. Kuna siku nishailala kwa nyumba, siku ambayo Mungu ananihitaji. Kuna mtu hapa amenilazimisha? Hakuna. Sawa sawa. Aidha kunyeshe, jua liwake, niwe nina kitu ama sina kitu, nitakuwa hapa kwa sababu sio nyinyi mlinichagulia, si ndio? Ni mimi nilichagua, na kama nilichagua ndio furaha yangu. Nafanyaga kazi yangu na furaha sana. Bwana apewe sifa. Aidha nina kitu ama sina, nilichagua yeye. Ndio nasikia anasema kama unaona ni vibaya, please, hataki ujilazimishe. Tunaelewana? Ndio nilisema usipoteze muda wako kanisani kama hautaki kufanya mambo ya nani? Toka tu haraka. Hakuna mtu utakuwa unakosea, ni kwa raha zako kuliko uwe hapa na hutaki kufanya vitu Mungu anataka ufanye. Tunakusaidia na nini? Si tunakula sadaka yako bure. Aki mimi nasikia uchungu kukula sadaka ya mtu. Sasa ni sawa kunyang'anya mtu. So kama unatoa sadaka, hata yeye anasema mkiona ni vibaya, kwa sababu kuna haya mambo ya Mungu kwa wengine ni vibaya. Mambo ya Mungu labda ina interfere na mipango yao. Tunaelewana? Mambo ya Mungu inazuia raha ambazo wangefanya nini? Wangeponda huku nje. Wanataka kuwa washarati, wanataka kuwa wazinzi, lakini neno la Mungu limekuwa kama ni kizuizi. Hawana ile freedom ya kufanya. Ndio naona Mungu anasema chagua. Ukiona ni vibaya, usikue hapa na wewe ndani ya moyo unaona hii haki inanikatisia. Tupatana. Kuna madam mmoja nampenda sana, aliacha kuja hapa church muda fulani, sitaki kumtaja jina, lakini master na akaja akaniambia, unajua ni kwa nini huyu alikataa kuja, usimuelewe vibaya, ni kwa sababu ya zile vitu alikuwa anafanya. Sasa akaona hata kuja kanisani haimsaidii kitu, si ni afadhali akose kuja afanye, kwa sababu yeye ananijua. Niliambiwa yeye anajua vitu Mungu hataki, na akapata hizo vitu ndio yeye anafanya. Sasa akija akikaa hapa ana feel guilty kila wakati. So akaamua, kwa sababu siwezi kuacha, si afadhali niache mambo ya nani? Yes, na si kwa ubaya. Tupatana. Ndio aendelee kufanya hizo vitu zenye alikuwa anafanya. Tupatana. Mwezi mmoja tuliambiwa hapa anapewa hata 50 bob peke yake, anapeana mwili yake, na ni mtu ameolewa. Anapeana 50 bob, anapewa 50 bob apeane mwili wake na kwa ndoa. Master akasema huyo alichagua hiyo. Ndio unaona hapa tunaambiwa nasi tukiona ni vibaya. Ukikaa chini uone ni vibaya kumtumikia Bwana, ufanye hesabu uone ni vibaya, chagua yule utakaye ujipeane kwake, sawa sawa. Lakini kama ni Mungu unataka kumtumikia, pia jipeane kwake, ungoje matokeo, sawa sawa. Na kujipeana kwa Mungu ni kwa sababu kama ndio nasikia hapa inaanza kwa kusema chagueni mtakaye mtumikia, kwa sababu maisha yako ni lazima uwe una offer service, sawa sawa, either to Satan or God. Ni hivyo tu, hakuna ya tatu. Kama si Mungu ni shetani, na kama sio shetani ni nani? Ni Mungu. Ndio mwanadamu ajue. Watu wanadhani huku nje ati kutoenda kanisani wao ni wa Mungu. Hawaendi kanisa, hawa watu wanasema wameokoka ni waongo, so wanadhani wao ni wa nani? Ni wa Mungu, na wakifa wataenda kwa Mungu. Watashangaa. Kama hauko kwa Mungu, uko kwa shetani. Hivyo tu, haina mjadala.
Hakuna katikati. Aidha unatumikia Mungu ama unatumikia shetani. So mtu hawezi kuambia mimi hata kama siendangi kanisani sifanyi vitu mbaya. Na mwenye anazuia usifanye vitu mbaya ni Mungu pekee. Kama hauko, ndio Yesu alisema yeye asiyekuwa pamoja nami hufanya nini? Hutawanya. Tupatana. Kama hauko upande wa Yesu, always utakuwa mtu wa kutawanya. Utaongea vitu against huyo Yesu na watu wake, kwa sababu hauko upande wa Yesu. Na ukiwa upande wa Yesu utasaidia kukusanya. Sawa sawa. Utajaribu kuonyesha watu hapana, hiyo naongea ni mbaya, Mungu hataki hivyo. Utafanya mtu aelewe anakosea, sababu uko upande wa nani? Wa Yesu. Ndio naona hapa tunaambiwa tuchague. Tunapatana. Mkiona nafungua mnajua tu nimeambiwa niende mahali fulani. Sasa lazima niangalie. John 16. Tuanze verses 8 up to 11. Chukua hiyo mic tusome. Alafu umepata nyingine pia. Ya, tutapata pia 12. Nasoma hiyo John 12 pia tutaenda hapo.
John 16:8 inasema
Up to 11.
okay. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Ni kweli mtu asiyemwamini Yesu atakufa ndani ya nini? Ya dhambi.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Kweli.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Huyo mkuu wa ulimwengu ni nani? Sisi tunamjua hapa. Ndio naona anasema tuchague. Ukirudi pale tu Joshua anasema chagueni mtakaye, na kama unataka kulini kwa Satani jua amekwisha hukumiwa. Ndio naona anang'ang'ana watu wa mwasi Mungu waje upande wake, sababu yeye ashajua verdict. Ndio anasukuma wanadamu wa mwasi Mungu wachomeke na yeye. Ndio Demon of the Sea jana hapa alisema yeye anajua destiny yake, na usiku na mchana wanadamu ndio wajui destiny zao, ndio kazi yao, wanakuja kukoroga wanadamu wajipate mahali ambapo hawakufaa kuwa. Tunaelewana? Hiyo alisema ukweli. Alisema hata kama nafanya hizi vitu kuingiza watu kwa dhambi, me I know my destiny ni moto, lakini kabla wakati huo nataka kuchukua as many as I can, twende nao kwa destiny yake ambayo ni moto. Sasa wanadamu wanadhani huku nje kumwasi Mungu na kumkataa Mungu ni kama raha. Tupatana. Wanadhani wataishi tu, akifa Mungu ataingiza kwa uzima wa milele. Mkuu wa ulimwengu huu ashahukumiwa. Tupatana. Wewe ndio haujahukumiwa, una chance ya kurekebisha njia zako. Bado kuna msamaha ukielewa unakosea. Satan hakuna, Isha hukumiwa. Na yeye kwa sababu amehukumiwa, anakimbiza watu ambao hawajahukumiwa bado wamfuate yeye, wapuuze mambo ya Mungu, wajipate jehanamu. Alituambia ya kwamba anasikia raha sana wahubiri wakichomeka, ndio target yake, demon of the sea. Ati hana shida na wezi na watu wengine, kwa sababu hiyo ni kawaida. Lakini mtu mwenye anasimama kwa pulpit anaonya watu about hell, alafu ajipate hell, hiyo inakuwa ni raha kwako mara ngapi? Mara mbili raha kwao. Mara ngapi? Ulikuwa unaonya watu alafu wewe mwenyewe ujipate ndani ya moto. Kwa hivyo wanadamu wanadhani kucheza na mambo ya Mungu ni kitu rahisi. Falme ni mbili, aidha unamfanyia Mungu kazi au unamfanyia shetani kazi. Nani anachagua? Mwanadamu peke yake. Ndio naona Mungu anasema ukiona ni vibaya kumtumikia, hana shida, kwa sababu siku ya mwisho atalipa kazi ya kila mtu. Na hutaambia Mungu nilikuwa naenda kanisani, hutaambia Mungu nilikuwa napeana sadaka, hutaambia Mungu nilijenga kanisa. Matendo, wewe ulikuwa unasafu nani wakati ulikuwa hai? Bwana apewe sifa. Wewe wakati ulikuwa hai ulikuwa unatumikia, wewe ulikuwa umechagua nani? Ndio naona naambiwa ukiona ni vibaya kumtumikia Mungu hana shida. Ndio ana maana ya kwamba kama ni yeye unataka kumtumikia, tumika. Tumika kwa kutii, ukilifuata neno la nani? La Mungu. Usifuate hadithi za kutungwa na maneno ya watu. Fuata neno. John 12:31 kama sijakosea.
John 12:31 inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Inasemaje? Kweli kabisa.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
32.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi
Ni vuta
nitawavuta wote.
wote kwangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkuu wa ulimwengu huu ni nani? Si ni mmoja, na amekwisha hukumiwa. Si anarudia ile amesema kwa 16. Sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Mwanadamu yeyote aisha kijua hukumu ipo. Ndio mtu achague, aidha utafuata mambo ya Mungu, hukumu ipo, ama hautayafuata, hukumu ipo. Ndio watu wasije wakasema hawakuambiwa, kwa sababu kuna siku mwanadamu atafunga macho, ataacha kuongea. Akishafunga macho aache kuongea, atakutana na ukweli. Ndio naona ukiwa hai, tafadhali sana wewe ambaye unaingia kanisani unajihusisha na mambo ya Mungu, angalia njia zako. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe hutapanda mimi nije nivune? Hapana. Na mimi sitapanda wewe uvune kwa Mungu. Ndio naona haya mambo hayataki mchezo. Kama ni kumfuata Mungu, fuata upate malipo, sawa. Kama si kumfuata Mungu, acha. Usiingie kanisani kuwafurahisha watu, haitakufaa kitu. Usifanye kitu kwa sababu uridhishe Wakristo wenzako kanisani, una lose. Usijifanye mzuri kuwa mzuri. Tunaelewana? Usijifanye kuwa nini? Yeah. Kwa sababu Mungu atalipa watu ambao walijifanya wazuri, atalipa watu ambao walikuwa wazuri kutoka ndani ya mioyo yao, walifanya vitu kutoka ndani ya mioyo yao, ya kwamba hii ndio kitu Mungu anataka nifanye, sawa sawa, na nitafanya vile Mungu anataka, aidha wanadamu wanataka au hawataki, nitafanya kile Mungu anataka, sawa.
Tunaambiwa tukiona ni vibaya, tuchague mwenye tutatumikia. Sawa sawa. Haki mwanadamu hajui, mwanadamu hajui. Haya, anasema mlizingatie hili sana, mlizingatie hili sana. Isaya 1:16. Nimalize mahubiri ya leo. Isaya 1:16 na 17. Vile nimeambiwa nitawawekea hii mara nyingi mpaka ingie kwa kichwa, vichwa zenu. Isaya 1:16 na 17.
Inasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Kabisa. Kweli. Usiwe. Kweli.
Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Mpatieni mtetee. Hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye. Sawa sawa. Hivyo ndivyo anataka kuona tunafanya. Tuache kutenda mabaya. Wale ambao tumechagua ya kwamba tunataka kumtumikia. Tupatana. Sababu najua uamuzi wa kumtumikia ni wako, si ndio? Na ndiye anaambia wale watu wameamua kwamba watamtumikia wajitakase, ambao ni mimi na wewe. Tujioshe, tuondoe kabisa uovu wa matendo yetu usiwe mbele za macho yake. Tupatana. Na tuache kabisa kutenda, sio kuacha ndio tujivunie watu. Sawa sawa, ni kuacha alafu nianze kutenda mema. Tunapatana. Nianze kusukuma moyo wangu kusaidia, kupenda watu, sawa sawa, na kusamehe. Mahali tuliambiwa mahali kuna injury tufanye nini? Sema waelezea. Uapply msamaha wako. Mtu amekujeruhi, si ndio? Kitu nafaa kufanya ni peleka msamaha hapo. Jua sasa hapa huyu amenijeruhi, mimi natakiwa ni apply msamaha. Nuru yenu ifanye nini? Ili iangaze. Ni lazima tuwe tunafanya matendo mema ambayo Mungu anataka tufanye, sio yale mimi Robert nataka ufanye. Fuata tu kile neno yeah. Situonane. Tusimame.